Hapa ni Iyawaya Sekondari, tuna miradi mitano ambayo inaendelea hapa. Mradi wa kwanza ambao ulianzisha hii shule ni mradi wa COVID ambao ulikuwa na madarasa 8, umegharimu shilingi milioni 160, zililetwa hapa na zimekamilisha ujenzi wa madarasa 8. Tayari shule imeanza na ina kidato cha kwanza na cha pili. Baada ya jitihada hizo kuendelea, serikali kupitia halmashauri yetu ya wilaya ilitenga kiasi cha shilingi milioni 114 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu ambayo ni 2 in 1. Nyumba moja itakuwa na ndani yake nyumba mbili kwa ajili ya kukaa wafanyakazi ambao ni walimu. Mradi ule wa nyumba kama tulivyouona umekamilika na kulikuwa na salio kama milioni 20 plus. Shule na uongozi wa kata ukaomba kubadilisha kufanya matumizi ili waweze kujenga madarasa mawili kwa kiwango cha awali. Wamepata madarasa mawili kama tunavyoyaona pale na kaofisi kamoja kadogo kwenye nafasi mbili. Kwa ule mradi unaendelea kukamilishwa, lakini pia hapa hapa tunao mradi mwingine mkubwa wa maabara ya fizikia kiasi cha shilingi milioni 30 zimetoka serikali kuu. Kwa hiyo uendelezaji na ukamilishaji wa ile maabara ya fizikia unaendelea kama tulivyoona pale ambapo umefikia hatua ya kuweka gypsum na sasa hatua inayofuata ni kutengeneza meza kwa ajili ya maabara ambazo zitatengenezwa meza za zege. Lakini tuna mradi pia mwingine unaoendelea hapa ni mradi wa madarasa mawili ambao mradi huu unasimamiwa na wananchi wenyewe. Wananchi wameanza kujenga msingi wa madarasa mawili na wanaendelea kujikusanya kwa kutumia vyanzo vyao vya mapato wakishirikiana na uongozi wa kijiji, uongozi wa kata na mheshimiwa diwani wa kata hii, wanaendelea kuunganisha nguvu ili waweze kukamilisha hayo madarasa mawili. Kwa hiyo madarasa yakikamilika pamoja na yale madarasa mawili yakikamilika ambayo yamejengwa kwa bakaa kutoka katika ile iliyobaki kwenye nyumba. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa manne ambayo yatatosha au yatasaidia tuseme kupunguza form 3 wa mwakani, wameshapata sehemu ya kuanzia kuingia. Kwa hiyo kama kutakuwa na uhitaji utakuwa sio mkubwa sana kwa kidato cha tatu kwa sababu tayari madarasa yatakuwepo ya kuanzia. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye amewezesha kuiwezesha hii shule kupata pesa za kuendeleza miradi inayoendelea hapa. Lakini bila kusahau mkurugenzi wetu wa halmashauri Steven Katemba na uongozi mzima wa halmashauri ambao walipata wazo la kujenga nyumba ya walimu katika shule hii ili kupunguza adha ya walimu kukosa nyumba. Lakini mradi huo umezaa pacha wake madarasa yale mawili. Kwa hiyo tunaendelea kuipongeza uongozi wa halmashauri. Lakini pia uongozi wa kata ambao ndio chimbuko la msingi wa nyumba wa madarasa mawili ambayo yanaendelea pale kumaliziwa, ambayo yanajengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa uongozi wa kata umefanya vizuri. Na sehemu kubwa ya miradi ya hapa wananchi wameshirikishwa. Misingi iliyohusika kujenga madarasa hapa wamechimba wananchi. Mawe yaliyotumika kujenga madarasa hapa na nyumba ya walimu wananchi wenyewe walikuja wakasogeza. Ndio maana mradi umekimbia na umefikia katika hatua kama hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia wananchi kwa kuona hilo na kutambua mchango na thamani inayofanywa na serikali.